Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakutafsiria ndoto hii, ndoto ambayo watu wengi sana wameiota lakini hawajapata majibu yao. Sasa nikaona kwamba nitafsiri ndoto hii ili watu wengi wapate faida inshallah. Sikiliza kwa makini darasa hizi, fuatilia darasa hizi mwanzo mwisho. Nina imani kubwa kwamba utapata faida kubwa sana kwa kupitia darasa hizi. Kama bado huja subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe ni mtu wa kwanza mwenye kupata faida hizi inshallah. Taib, leo nitakutafsiria ndoto hii. Anasema waman raa kaannahu sallama ala shaykhun la ya'rifuhu fa inna dhalika amanu min adhabillahi azza wa jalla. Anasema waman raa kaannahu sallama ala shaykhun la ya'rifuhu, kwamba mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anaslimu mbele ya shekhe, shekhe ambaye hamjui. Yani wewe ukiota ndoto kwamba unasilimu mbele ya shekhe, lakini yule shekhe anayekusilimisha humjui, tafsiri yake nasema fa inna dhalika amanu min adhabillahi azza wa jalla, hakika ndoto hiyo inakuashiria kwamba utapata amani na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah hatakuadhibu ndoto hiyo ukiota siku ya Kiyama. Kwa mtu yoyote kwamba ukijua kwamba unaota kwamba umeota ndoto, ndoto ile inaonesha kwamba wewe unasilimu mbele ya shekhe, na yule shekhe wewe humjui anayekusilimisha, maana yake utapata amani na adhabu za Allah. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala hatakuadhibu siku ya Kiyama utakapokufa. Kwa ukiota ndoto hiyo basi ujue maana yake hiyo. Ndio maana akasema waman raa kaannahu sallama ala shaykhun la ya'rifuhu, mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasilimu mbele ya shekhe na shekhe yule humjui anayekusilimisha, basi fa inna dhalika amanu min adhabillahi azza wa jalla, hakika ndoto hiyo inakuonesha kwamba utapata amani na adhabu za Allah. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala hatokuadhibu. Ndoto hiyo utapata amani, hutoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tumombe Allah atujalie tunapoota tuote ndoto za kheri na ndoto zetu ziwe za kweli, kwa sababu kuna ndoto za kheri lakini pia kuna ndoto za shari. Sasa sisi tumombe Allah atujalie tuote ndoto za kheri, tusiote ndoto za shari, na Mwenyezi Mungu atatujalia kheri inshallah. Mimi sina la ziada isipokuwa tu nakwambia fuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana na utapata madini ya kutosha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.